Kuna siku Ronaldo kweli atatua. Na mimi ndio siku hiyo ndio nitakapoenda. Sinafungaga viatu vya miguu watu. Sasa siku hiyo nalamba. Wewe Ronaldo aje hapa? Wewe utanitaka muhali siku hiyo. Haya. Mimi sijiteua kwanza. Kama nilivyowaambia nimepigiwa simu. Lakini nafasi nyingine mimi niligombea udiwani. Diamond akaniomba njoo bwana tu wakati na kuja New Wasafi. Njoo shirikiana ndugu zako kwenye jana na leo tu. Na Diamond unajua mimi naye ni blood. Sio wa jana wa leo. Siwezi kumkatalia rafiki yangu. Lakini namiliki Manara TV. Lakini watu wengi hawajui mimi nalima sana, unajua hao wachache rafiki zangu kina Mkenge. Hiyo ndo kazi mama inanipatia kipato cha kuendesha maisha yangu. Mimi mkulima, sio mkulima mdogo mdogo, mkulima hasa. Nalima. Ukiniona nimeenda si kutembea wapi nini, tikiti. Sasa watu wengi, vijana wengi wa Kitanzania akishaajiriwa basi inatosha. Wengi wako mko hivi. Mkenge iko wapi? Basi inatosha. Hamjishughulishi na kujipatia kipato. Wenzetu nchi zilizoendelea, mtu anatoka kazi anafanya Vodacom, baadaye anakwenda benki, baadaye anakwenda kubeba mataka, baadaye anakwenda kubeba maboksi. Ndio mimi nimeamua kufanya hivyo. Mimi naitafutia riski ya halali. Sasa ni bora niwe na kazi tano za halali au shughuli tano za halali kuliko kuwa na shughuli moja ya ujambazi. Sasa swala la kwamba vijana walalamika, sasa unajua Mungu wakati mwingine ndugu zangu bwana wanasema mpaka kombolela. Sasa nitafanyaje? Wenzio wanakuona unafaa kwenye jambo fulani, nafasi unayo, mpaka kombolela imetaja na mtu kaorodhesha kazi zangu zote, akaandika na mabalozi ya makampuni kibao. Sasa sio mimi ninaamua riziki, ni Mungu anaamua. Wenzio wanakuona unastahili katika hili. Niwaombe tu vijana kwa hili swali lake, tusiridhike.